Naomba nimenyee moja.
Moja. Halo.
Uko wapi Mwandele?
Unataka nini?
Mwanao ananisumbua sana. Hataki kula, hataki kulala wala kuoga mpaka wewe urudi. Nipo katika wakati mgumu sana mke wangu. Siwezi kufanya chochote kile kwa sasa. Halo. Halo? Halo.
Kuna kitu hakipo sawa kwa upande wako.
Yaani kuna mambo mengi sana.
Nini kimekusibu?
Maisha tu yanaleta changamoto.
Naweza kuzijua kama hutojali.
Kwa nini usijue wewe? Mamangu aliniambia kuwa sio kila linalonisibu lazima niwahadisie watu. Mengine nahitaji kubaki nao kifuani tu.
Si kwa nia mbaya lakini.
Usikasirike kwa sababu ya magoli. Haya magoli yatabaki hapa hapa.
Sijawahi kukasirika kwa ajili ya mchezo wa mpira.
Sasa umekasirika nini?
Nimemkumbuka mama yangu.
Nenda nyumbani utamkuta.
Mama yangu yeye hayupo nyumbani.
Ameenda wapi?
Sijui alipoenda, lakini nilimwona akikopa apanda gari la kuendea mjini.
Kwani kuna tatizo kwenda mjini?
Mama yangu yeye kaenda mjini, sio kama mama wengine wanavyoenda mjini.
Ngoja kwanza, yeye ameendaje?
Amefukuzwa na baba baada ya ugomvi mkubwa.
Tulia Nasibu, mama yako atarudi tu.
Najikuta siwezi kuishi bila mama kabisa.
Mimi nina ushauri, lakini kama utafaa utautendea kazi.
Sitaki kukaa na baba kabisa.
Nenda mjini ukamtafute mama yako, huenda utampata.
Sijawahi kwenda mjini hata mara moja. Sasa nitaishi wapi?
Naitwa Abigaili, ni mwalimu wa darasa analosoma Nasibu.
Sawa. Karibu mwalimu.
Ni wiki ya pili sasa sijamuona mwanao darasani. Ana matatizo gani?
Mwalimu,
Baba alimfukuza mama nyumbani, na ndio mama alikuwepo ananiamsha mapema kuja shule na nikirudi shule nakuta chakula kipo tayari, na ndio mama alikuwepo ananifulia nguo zangu za shule, na baba nishamwambia yeye hawezi kusimama nafasi ya mama.
Mahanga, anavyoviongea mtoto ni kweli?
Na nimwambia kama mimi anataka niendelee kusoma amrudishe mama nyumbani.
Manga, jitahidi umalize mambo yako ya kifamilia ili Nasibu apate haki zake za msingi kama mtoto. Vinginevyo utafikishwa mahakamani.
Unakwenda kwenye mji usiojua Nasibu. Huenda mazingira yake ni tofauti na haya ya kwetu. Ni mji ambao una kila aina ya watu wabaya na kila aina ya starehe. Kuna siku moja kaka yangu alienda mjini kutafuta maisha. Nilimsikia mama akimwambia maneno yafuatayo. Moja, huko unapoenda waheshimu watu wote, wakubwa na wadogo pia. Na kama una shida ya kuongea na mtu, kabla hujamwambia shida yako, unatakiwa kusalimia kwanza. Hii itamfanya mtu unayemwambia shida yako aweze kukusikiliza kwa umakini. Pili, usichukue kitu cha mtu bila kupewa. Najua utakutana na mengi, ikiwemo njaa kali. Na kama una njaa, omba kwa mwenye nacho, naye hata asipokupatia utapewa na mwingine. Tatu, usikubali kuingizwa kwenye makundi ya watoto wa mjini wanaofanya uhalifu wakisingizio kuwa wao ni watoto kama sisi, hivyo hawawezi kugundulika kirahisi. Na usikubali kutumikishwa vibaya na watu utakaokutana nao huko mjini. Nne ya mwisho, naomba nikutakie safari njema, na huko unapoenda Mungu akutangulie, na mimi na mama yangu tutakuwa tunakuombea kila siku.
Mama, naomba lifti.
Wala. Unaomba lift uende wapi wewe?
Mjini sina.
Nauli iko wapi? Una umeambiwa gari la shule hili. Hebu ondoka.
Samahani mama zangu, naomba kuwauliza, mimi namtafuta mama yangu, mmemwona wapi?
We mtoto, mamako tutamwona wapi? Sisi wakati hatumjui.
Naomba amefanana na mama yangu au ni ndugu yake?
Mamako anaitwa nani?
Mwandele
Anaishi wapi?
katoka kijijini na kaja mjini, ndio maana mimi nimekuja kumtafuta.
Eliza, mama yake utamuona wapi wewe? Hebu achana na mtoto, utakuwa mchawi au umetumwa.
Hakikisha hauchukui kitu cha mtu bila kupewa. Najua utakutana na mengi, ikiwemo njaa kali, na kama una njaa omba kwa mwenye nacho, naye hata asipokupatia utapewa na mwingine.
Shikamoo mama.
Marahaba mtoto mzuri, hujambo?
Jambo. Naomba muhogo nile, na njaa sijala.
Pole sana mwanangu, lakini kama huenda umetamani baada ya kuviona hapa, kama unaviona hapa ni njiani. Vipi kama akitokea watoto 10 kama wewe wanaohitaji miogo ya bure? Najua maneno yangu ni magumu sana kuyaamini, lakini naomba upite hivi uende, utapata mbele ya safari.